Ni ziara ya kikazi ya mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana wa Chama cha Mapinduzi Songea Mjini, Comrade Mwalimu Joakim Komba, katika kata ya Lizaboni manispaa ya Songea, ambapo akiwa katika kata hiyo amekagua ujenzi wa ofisi ya mtaa wa Sokoni ambayo imekamilika ujenzi wa boma pamoja na kufanya zoezi la kuweka bendera kwa mabalozi wa mashina 8 na baadaye kuhutubia vijana wa kata hiyo. Akizungumza na vijana, Comrade Komba amepongeza serikali ya awamu ya 6 inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa kusaini mkataba wa uendelezaji wa bandari ya Dar es Salaam kati ya mamlaka ya bandari TPA na DP World, kwa kuwa mkataba huo utapunguza msongamano katika bandari hiyo, ikiwa ni pamoja na kuiletea serikali mapato, huku akiwaasa vijana kuacha kujihusisha na makundi yasiyofaa ya kubeza na kukashifu viongozi na serikali.
Tunaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi cha Watanzania, na sasa hivi anaitwa mama wa taifa, Mama Samia Suluhu Hassan. Anafanya kazi nzuri, na jana ambao hamkufuatilia, tumesaini mkataba wa bandari, mkataba ambao utakwenda kuisaidia serikali na wananchi kupunguza adha ya msongamano bandarini, lakini 60% ya mapato yatakayotokana bandarini yataingia ndani ya serikali ya CCM na Chama cha Mapinduzi. Kwa niwaambie na niwape salamu wapinzani waliokuwa wanabeza, waliokuwa wanakosoa, waliokuwa wanasema uongo, mkataba umesainiwa na mkataba 99% unaibeba Tanzania na kuitoa katika sehemu tuliyopo na kuipeleka sehemu nyingine. CCM oye! Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Lakini niseme vijana wenzangu, tuepuke kujiunga kwenye makundi yanayotutumia pasipokuwa na msaada wowote na sisi. Vijana tumekuwa tukiunga tela bila kujua tunaelekea wapi. Hatujui tunataka nini vijana. Na mara kadhaa viongozi wetu wanapokuwa wanatuonyesha dira tupite hapa, sisi tunachepuka tunaenda sehemu nyingine. Niwaombe sana, niwaombe sana, asitokee mtu yoyote miongoni mwenu akatumbukia kwenye makundi ya kisiasa.
Katika hatua nyingine, Comrade Komba amewataka viongozi wa chama na serikali kuimarisha ushirikiano baina yao, kwani sehemu zenye ushirikiano baina ya viongozi wa chama na serikali huharakisha maendeleo.
Nimeona na nimeshuhudia kwa macho yangu ushirikiano mkubwa ulioko baina ya Chama cha Mapinduzi na serikali. Wanafanya kazi vizuri sana, na sehemu yoyote ambayo kuna ushirikiano kati ya serikali na Chama cha Mapinduzi, maendeleo lazima yapatikane sehemu hiyo, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndicho kinachoisimamia serikali katika kutekeleza ilani ambayo sisi tumemkabidhi mwenyekiti wa serikali ya mtaa katika eneo husika. Lakini litakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipompa shukrani zangu mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu tuliopo wa Sokoni kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya kwa kushirikiana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa namna ambavyo nimemuona mwenyekiti wa Kichangani anavyotekeleza majukumu yake huyu wa Sokoni, mimi nadhani ana haki ya kuongezewa miaka 5 mingine amalizie alipopaacha. Tumeona ile ofisi ile inajengwa pale, imefika ngazi ya linta. Sasa kweli tumpate mwingine wa kuendelea wakati tunaye mwenyekiti anayefanya kazi hiyo? Na mimi katika ofisi ile naomba niseme ya kwangu, nimetembelea ofisi, nimeona ofisi inaendelea vizuri, na mheshimiwa diwani ametuambia hapa kwamba tayari milioni 2 zimekwisha tengwa kwa ajili ya upauaji wa jengo lile. Kitakachobaki sasa ni kwenye upande wa finishing na mambo mengine kadha wa kadha. Basi mimi niahidi mtakapokuwa mnaanza hatua hiyo inayofuata, mimi nitachangia 100,000 taslimu.
Kwa upande wake, katibu wa Jumuiya ya Vijana wa Chama cha Mapinduzi Happiness amewataka vijana kujisajili ili wawe wanachama hai watakaonufaika na fursa mbalimbali za uongozi katika chama na serikali.
Sifa ya kwanza ya kusimama kama umoja wa vijana ni kuwa mwanachama hai. Sifa ya mwanachama hai ni kuhakikisha una kadi ya Chama cha Mapinduzi, una kadi ya umoja wa vijana. Lakini hizi kadi usikae nazo nyumbani, hakikisha umesajiliwa katika mfumo wa Chama cha Mapinduzi, mfumo wa kielektroniki. Nina imani mwenyekiti hapo utakuwa unasema una watu wengi sana, lakini imani yangu kubwa Nikipitia kwenye mafaili yangu, waliosajiliwa umoja wa vijana kata ya Lisaboni sio kwa wingi huu. Unaweza ukawa unahudhuria vikao kila siku, unapiga kelele kila siku, tunakufahamu kila siku, lakini unapokuja kusimama kwenye sifa ya mwanachama hai haupo. Maanake haujatosha bado hujawa mwanachama hai. Mwanachama hai anatakiwa awe na kadi zote mbili kama ni kijana, lakini kama umri wako umezidi, unatakiwa uwe na kadi ya umoja wa wazazi, unatakiwa uwe na kadi ya umoja wa wanawake kwa mwanamke. CCM oye! Lakini kadi hizo nimesema msikae nazo wapi? Nyumbani. Kama una hizo kadi hakikisha umesajiliwa katika mfumo wa Chama cha Mapinduzi, mfumo wa kielektroniki. Kama una nguvu ya kuwaita hao vijana wakajaa hivi kwa vibe kama hili, basi una nguvu ya kuwaita kuambia vijana njoeni niwaangalie kama mmesajiliwa kwenye mfumo. CCM oye! Lakini haya yote ni kwa ajili ya kukijenga chama chetu, kuijenga Lisaboni. Tunaijua Lisaboni yetu.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti na Toka Zamani TV, baadhi ya viongozi na wanachama wa CCM na Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Lisaboni wameshukuru serikali kwa kutekeleza miradi mbalimbali katika kata hiyo, huku wakipongeza ziara ya kiongozi wa CCM katika kata hiyo.
Tuliomba lami. Hii lami wanasema leo ya Mji Mwema, hii lami ilikuwa ya Lisaboni. Marehemu Mheshimiwa Manya alipokuwepo, yeye ndiye aliyeiomba lami hii ya kutokea hospitalini mpaka kutokea Heroes. Lakini kutokana na maendeleo tumegawanyika, basi lami hii inaitwa Mji Mwema Lisaboni. Kwa hiyo tunashukuru kwa lami hiyo. Pili, tunamshukuru Rais kwa kutuletea madarasa ya sekondari Londoni. Ametupunguzia adha ya wananchi wetu kujitolea. Tunamshukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea bomoa bomoa, lakini ile bomoa bomoa leo ina manufaa. Tumepata barabara za watu wa miguu, tumeanza kupunguza ajali.
Tokea kuwa mwenyekiti wa chipukizi na nimepanda taratibu. Kwa hiyo siri ya mafanikio nini nakifanya nakifahamu. Ukilelewa kwenye tanuri la umoja wa vijana unakuwa bora zaidi kuliko kesho yako. CCM oye! Kwa hiyo pia napongeza Chama cha Mapinduzi ndani ya kata yangu, wao ndo wamekuwa washauri wakubwa. Pia niwapongeze Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya na mkoa, kwa sababu kote huko mimi nimekuwa kama sehemu ya watu wa itifaki. Kwa hiyo nafahamu nini naenda kukifanya na nini wanalizaboni watarajie. Kwanza wanalizaboni watarajie makubwa zaidi ya haya. Vijana wangu wamenisapoti kwa ukubwa sana, Mungu awabariki sana, na nitaendelea na nawaahidi nitawatumikia kwa nguvu zangu zote. Mwenyekiti wa UVCCM, naomba ziara hii ndio kwa mara ya kwanza, tutaandaa ziara nyingine zaidi ili aendelee kuja ndani ya kata yangu ya Lisaboni.
Naitwa Venant Nungu, katibu wa Umoja wa Vijana Tawi la Amani. Mkusanyiko wa leo wa kumpokea Mheshimiwa mwenyekiti ngazi ya wilaya, nimefarijika sana, maana kuna vitu vingi ameviongea. Nikiwa kama kijana, kuna vitu nitaondoka navyo, nitakwenda kuishi navyo na kuwaelekeza vijana wenzangu.
Hamisi Hashim Komba kwa kitendo hichi kwamba tunahamasisha sana kuwaunga vijana, na sisi kama ni wasimamizi wa CCM tupo tayari kuipokea CCM na changamoto za CCM zote tungependa kuzitengua changamoto zote. Tunamshukuru sana mwenyekiti wetu kwa kutusaidia jambo hili, kwa kuja hapa Lisaboni, kwa kuja kusimamia na kufungua tawi hili.
Ziara hiyo ikakamilika kwa uzinduzi wa shina la UVCCM tawi la Madizini kata ya Lisaboni uliofanywa na mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Joakim Komba, na baadaye mchezo wa mpira wa miguu kati ya wenye viti na makatibu wa CCM.
Sisi Wanalisaboni 2025 kura zote kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi Wanalisaboni 2025 kura zote kwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Sisi Wanalisaboni.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Sheikhani Mzaina. Asante kwa kuwa nasi. Kwa karibu zaidi na sisi na kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele upate taarifa mbalimbali.